Well, mahusiano ni swala mtu binafsi, lakini kilicho cha ujumla ni kwamba mtu yeyote, uwe kijana uwe mzee, kwanza jitambue. Kwanza ujitambue. Ujitambue kwa maana kwamba wewe mwenyewe ndio mwenye kubeba hatima ya maisha yako, si ndivyo? Ukijenga mtazamo kwamba kuna mtu daima atakusaidia, kuna mtu atakuonea huruma, ndiyo hiyo vipo, lakini anza kabisa wewe mwenyewe kujitegemea kwanza. Anza kujitegemea kiakili. Anza kwanza kujitegemea kiakili. Lakini ukianza kujenga tabia ya utegemezi, hiki kitu nikwambie very simply, nobody is busy on your behalf. Sio rahisi dunia sasa hivi ukakuta mtu anahangaika, anatoa jasho, anamenyeka huko. Ninyi vijana mnasema mna hustle, sijui hata spelling za kuhustle mnazijua. Nasema kijana ana hustle, unakuta mtu ana hustle kwa niaba yangu. No way.
Okay.
Ni kujitambua ndio.
Kuna kipindi tuliona aliyekuwa kamanda wa mkoa wa Dodoma, jiji la Dodoma, Mheshimiwa Kamanda Mloto alikuwa anapambana zaidi na madada poa, na tunaona madada poa wapo, wengine wanajificha, wanaendelea kuwepo, lakini hawazungumzwi wanaoenda kununua
Ah, bwana madada poa, madada poa, sijui ya bankaka poa. Nguvu zinazotumika kuwawinda madada poa ni zile zile zinazotumika kuwatafuta wateja wao. Ningekuwa mimi ningedili na wateja wao, kwa sababu kama wanunuzi hawapo, wala hawezi kuwepo.
kama wanunuzi,
Hawapo. Wanaume nyie, acheni kwenda kule. Acheni kwenda kwa madada poa, watatoka.
lakini inaweza kuwa labda wanaoshawishi kwenda pale wanauza bei nafuu, ndio maana wanaume wanakwenda kununua.
Mteja ni mteja tu, awe bei nafuu au fanye nini? Unafikiri ni nafuu bei? Sio nafuu bei, ni tabia.
Sasa unawaambia nini sasa labda wanaouza na wanaoenda kununua zile bidhaa? Kuna neno lolote unawaambia wewe kama meya?
Turekebishe tabia tu basi. Turekebishe tabia, lakini nguvu nyingi zinapotumika kuwaendea hawa madada poa, wakati mwingine hazizalishi matokeo mazuri, kwa sababu tunaegemea upande mmoja, tunaegemea kwenye supply, kwenye demand hapana. Kwa tuangalie hata wanunua.